Kisha atarowanisha, atamwagia maji juu ya kichwa chake. Kichwa chake atakimwagia maji kwa kukirowanisha. Fa idha arwahu, arwa manake ni kushibisha. Fa idha arwahu, akisha kishibisha kichwa, kwa maana kikisharowana kichwa kimetosheka na maji, afadha alayhi, atamwagia juu yake thalatha marat, mara tatu. Kuna vitendo vingapi hapa? Kuna vitendo vingapi hapa? Viwili, au sio? Kitendo cha kwanza ataosha kichwa tu, hasatan wale wenye nywele nyingi, sawa na upande wa wanawake ambao wana nywele nyingi, ambao sisi hatuna nywele tumwagia mara moja tu, haina shida. Lakini wale wenye nywele nyingi watapitisha maji kichwani mote, kisha baada ya hapo sasa ndio wataosha mara tatu. Si nimefahamika? Thumma yaghsilu sa'ira badanihi, kisha ataosha baki ya mwili wake. Thumma yaghsilu sa'ira badanihi, kisha ataosha baki ya kiwiliwili chake kwa utaratibu huo wa kumwagia mwili mzima. Hii itakuwa kaifia ya kuoga janaba. Kadhalika kuna kaifia nyingine zimekuja nyingi katika uogaji wa janaba, lakini miongoni mwazo ni hii ambayo Sheikh rahmatullahi alayhi ameitaja. Thumma dhakara at-tayammuma, kisha ametaja Sheikh rahmatullahi alayhi at-tayammum. At-tayammum lughatan al-qasd, at-tayammum lugha manake ni kukusudia, kadhalika kama ilivyokuwa an-niyya al-qasd, kadhalika at-tayammum bimaana al-qasd. Wa shar'a huwa qasdu as-sa'id, huwa qasdu as-sa'id, as-sa'id wajhu al-ard, as-sa'id wajhu al-ard, sehemu ya juu ya ardhi. Huwa qasdu as-sa'id at-tayyib, ni kukusudia sehemu ya juu ya ardhi iliyo safi, limashi alwajhi, kwa ajili ya kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, biniyati tatahuri, kwa nia ya kujisafisha na kujitoharisha. Atayammumu shar'a huwa qasdu as-sa'id at-tayyib, ni kukusudia sehemu ya juu ya ardhi iliyo safi, limashi alwajhi, kwa ajili ya kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, biniyati tatahhur, kwa nia ya kujitoharisha. Qala rahmatullahi alayhi, at-tayammumu taharatun wajibatun, ni tahara ya lazima, biturabi, kwa kutumia mchanga, badalan, kama ni hali ya kuwa ni mbadala, anil wudhui, kutokana na udhu, inda hadathi al-asghar, sawa, wal ghusli inda hadathi al-akbar, liman lam yajid al-maa, kwa yule ambaye hakupata maji, au tadarrara biistimalihi, au pamedharurika kuyatumia hayo maji. Hiyo ndiyo maana ya atayammum. Kama ilivyokuwa alwudhu walghusl ni wajib, lakini wajibu wa tayammum pale panapohitajika mbadala wa maji, mbadala wake ambaye ni mchanga katika udhu au katika kuoga. Wanawachuoni wana maelezo katika hii at-turab. Je, ni mchanga tunakusudiwa au kila kitakachofungamana na mchanga? Wapo waliosema ni mchanga peke yake, sababu ndio ambao umekusudiwa, lakini kaulu rajih, kila kinachofungamana na mchanga. Kwa utaingia mchanga, utaingia jabali, utaingia ukuta uliotengenezewa mchanga, pasina ukuta uliowekewa tiles, huu hukumu yake nyingine, sawa. Ukuta ambao umewekewa tiles hukumu yake nyingine, na kuna martaba zake ambazo tunazitaja mbele huku mwisho biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa ambaye hajapata maji, na sababu ni mbili tu ambazo kufanya kutumia mchanga. Sababu ni mbili: inidami alma, Kukosekana kwa maji ni sababu ya kwanza. Kadhalika tadharruru istimali, kudharurika kuyatumia maji. Inidami alma, kukosekana maji, maji hakuna ya kutilia udhu, maji hakuna ya kutilia udhu, tunatayammam. Au pamedharurika. Kudharurika yawezekana ni ugonjwa, kwa maana mtu anaumwa hawezi kutumia maji, au ni baridi kali yenye kukata hawezi kutumia maji kwa sababu ya kuhofia maradhi. Kadhalika pia kuyatumia ni dharura, hatuwezi kuyatumia pale ambapo tuna maji lakini sio maji yenye kutosheleza kwa ajili ya kunywa na kutilia udhu. Kwa hiyo madamu kunywa hatuna mbadala, kunywa hatuna mbadala, itabidi tu eke kwa ajili ya kunywa, kwa sababu udhu tunao mbadala. Sio, nimeeleweka? Kwa hiyo hapa pia hayatatumika maji, yatahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Pia nayo ni dharura ya kutumia maji. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. Ayanwi amma yatayammamu, atanuilia moyoni mwake amma, kutokana na kile ambacho yatayammamu anhu, anakusudia kutayammam. Je, min wudhu'in au ghuslin, ni udhu au kuoga? Yeye hana udhu, anataka kuswali. Kwa hiyo moyoni mwake atanuilia kwamba tayammamu yangu hii ni kwa ajili ya udhu. Sawa? Ana janaba au ana hedhi, anataka kutayammam, hana maji, moyoni mwake ndicho ambacho kitahukumiwa na kusudia mimi kuoga hapa. Lakini kujitoharisha huku ni maanawia, sio hisia, kwa sababu unatoharika wewe ndani yako na sio nje yako, kwa sababu tumia mchanga, mchanga unakuchafua vumbi, sio? Lakini maanawia ni msafi, wafaa kuswali na kufanya ibada nyingine ambazo wajibu kwa ajili ya udhu. Thumma yadriba, kisha atapiga al-ardha, juu ya ardhi, au ma yattasilu biha, au inayofungamana na ardhi. Tumesema ukuta, jabali na vitu vingine, tofali, min aljudran, kama ukuta na vinginevyo. Wayamsaha, na anapangusa wajhahu, uso wake, wa kaffaihi, na viganja vyake. Mikono yake ni miwili, viganja vyake viwili, atapiga chini darbatan wahida. Fi khilafu baina alulama, wapo waliosema darbatan, wasema darbatan wahida, wasahih darbatan wahida, pigo moja, piga mara moja. Kisha atapangusa, kabla ya kupangusa yamfuhu, atapuliza kwanza mkononi kuondosha changarawe zilizokuwepo. Sawa, huu ni katika upole na huruma na uzuri wa dini hii. Atapuliza kisha atapangusa usoni wake maratan wahida, kwa sababu almashu inakuwa ni maratan wahida. Atapangusa uso wake kwa mipaka yake ambayo sisi tumehitaji. Kisha atapangusa vile vile yadaihi, mikono yake miwili. Wal yadai yakusudiwa alkaffai, viganja viwili. Wapo waliosema unapangusa kote, kauli hii ipo, lakini kaulu rajih ni kupangusa sehemu ya juu tu basi ya kiganja. Hii itakuwa mishati ya udhu kama ulikuwa udhu. Kama ulikuwa na janaba tayari ushakuwa tohara. Uso na viganja viwili. Ndio maana wanachuoni wanasema haifai kwa mwanamke kumkatalia mumewe tendo la ndoa kwa sababu hakuna maji ya kuogea baada ya tendo la ndoa. Anasema hapana, ampe haki yake kisha aende akatayamam huko, ni haki ya watu watoe. Hiyo ndio taratibu ya atayammum katika sheria. Wapo akasema wengine itaanza mikono kisha nakuja uso. Hizi kauli zote zimekuja mbele ya ahlul ilm, lakini kauli sahihi zaidi ni hii ambayo Sheikh rahmatullahi alayhi ameitaja kwamba unapangusa uso kwa mipaka yake kisha unapangusa na viganja viwili kama ambavyo tumeonyesha.
Katika hilo. Allahu a'lam.